Mnyama Simba kufuzu hatua ya robo fainali sio stori kubwa sana, kwa sababu ni vitu ambavyo Simba Sports Club wamezoea kuvifanya hapa Tanzania. Lakini stori ni kwamba watani zetu Yanga wao nao wamefanikiwa kuweza kushinda mechi yao ya ugenini nchini Mauritania walipokuwa wakikabiliana na Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan, au sio? Lakini ili waweze kufuzu kuingia kwenye hatua ya robo fainali kama ambavyo Simba Sports Club wamefanya, wanahitajika kushinda katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya MC Alger ambao utafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa. Pembeni yangu niko na mshabiki wa mnyama Simba. Kama unavyojua tena Simba Pro sisi tunadili na mashabiki wa mnyama Simba. Yeye atatupa maoni yake. Je, anawaona watani kuweza kusonga kwenye hatua ya robo fainali kama ambavyo mnyama Simba amefanya katika miaka ya hivi karibuni na siku ya leo pia, au sio? Nipo na Chidi hapa. Chidi atatuambia. Chidi, vipi kwanza?
Safi tu.
Naona baada ya mtani kushinda mechi yake, yani umepoa fulani.
Ile Ibenge kashachukua fungu lake kati ya mfukoni, mechi ndio maana imekuwa nyepesi. Ile mechi ingekuwa nzuri ya leo kama Ibenge angetakiwa naye akifungwa apate nafasi ya kufuzu. Ila yeye anaona ameshafuzu. Ndio maana mpira ule tumeuona vile. Ila Yanga bado hajafuzu.
Yanga bado?
Bado hajafuzu robo finali.
Kwanza tukibaki hapo hapo kwa Ibenge, unajua kabla ya mechi kulikuwa kuna maneno maneno kwamba Ibenge ni kama ameweka ukaribu sana na Yanga na vitu kama hivyo. Kulikuwa kuna muda anaonekana na anazungumza na Ally Kamwe na vitu kama hivyo. Kwa upande wako unahisi kuna namna, kuna mzunguko wowote ulitokea kulainisha mechi ya leo?
Ibenge alishalainisha mechi muda tu, kauli zake. Unajua kauli zinazozungumzwa kila mtu anarekodi. Ibenge kuna kauli yake tata aliyoizungumza kwamba Yanga ndiye anayefuzu robo finali. Sasa amejuaje? Kwa maana kashatengeneza mazingira kwamba kuiachia Yanga ili mradi apate nafasi ya kufuzu robo finali. Anajua kwamba mechi ya mwisho Yanga akicheza nyumbani hapa atashinda, ni uhakika. Ila kwa mimi mshabiki wa Simba, ninavyojua wale Waarabu watakuwa wamekuja hapa watakuwa wamevurugwa sana. Unajua? Yaani Waarabu watakuwa wamevurugwa. Unajua kabisa sisi tukifungwa tumeshatoka. Hii mechi itakuwa ngumu sana kwa Yanga kwa sababu Mwarabu akipata pointi moja tu kwake anaenda mjini. Yaani draw yoyote Mwarabu anaenda mjini. Umeona? Yanga
Maana atakuwa na pointi
Mwarabu akidraw atakuwa na pointi 9, Yanga atakuwa na pointi kama 8 hivi. Kwa hiyo itakuwa
anakuwa na pointi 8, kwa hiyo anaachwa pointi 1.
pointi 1. Kwa hiyo mimi ninavyomjua Mwarabu akija hapa atalipuka kweli kweli. Na Yanga wana ubovu pale nyuma. Timu yao Yanga iko vizuri. Ukiipiga pressure kweli kweli. Mbona lolote linaweza likatokea. Mwarabu akaja na tende hapa akafanya yake. Kama walivyofanyaga wale wanani wale walima asali wale. Wamekuja na kibubu na kibuyu kile cha asali kile. Sio kilichotokea. Wamelambishwa asali, wamenogewa, watu wakafanya yao. Kwa hiyo ndo mazingira kama Yanga wasishangilie sana. Simba sisi tunashangilia kwa sababu tu ni uhakika tushaenda robo. Umeona? Yaani Simba si uhakika kujiachia kukiwasha, uhakika tushaingia nini? Robo finali. Na sio robo finali. Simba moja kwa moja mimi naiona finali.
Fainali.
Finali kabisa, tena finali naiona hii hapa hii.
Sawa, tunafika fainali. Kombe lipo.
Sasa mtu Simba akishaingia finali kuna nini tena? Zamalek mwenyewe anatuogopa. Yaani Zamalek ndo mbaya wetu sisi yani kwenye hili kombe. Na Zamalek mwenyewe anaomba Simba asikutane naye kwenye robo finali, kwenye nusu finali. Yeye anataka bora ndio moja kwa moja finali tu. Yaani kila mtu apite njia yake tukutane kati. Ila tukikutana kwenye nusu finali Zamalek achomoki. Simba anaenda kuchukua kombe kiwepesi tu.
Sasa ili tufike huko kwenye fainali bwana Chidi, kuna vitu nafikiri vya kurekebisha. We pamoja na kwamba ni mshabiki, ila utakuwa unajua kwamba kuna vitu gani ambavyo labda Simba inatakiwa ivifanye hivi.
Simba cha kwanza kabisa nafasi tunazozipata muhimu kuzitengeneza. Yaani kwamba nafasi zinavyotengenezwa muhimu sana ziwe magoli, kwa sababu nafasi nyingi Simba tunatengeneza, sio kama tutengenezi nafasi. Iko cha kwanza. Cha pili, Simba ukuta wake uko vizuri sana, ila kuna kitu fulani cha Chemaloni. Chemaloni ni beki mzuri. Kwa leo mistake nyingi wanamwataki sana Chemaloni, Chemaloni, Chemaloni. Ila mistake alifanya Kagoma, ndio maana kwenye mchezo ule hajakuwepo kabisa, ndio maana akafanywa hesabu. Kama mistake ya goli aliyosababisha Cameroon, kwa nini asingetolewa Chemaloni aingie Karabu? Kwa nini hajatolewa Chemaloni? Kwa nini katolewa Kagoma? Kwa sababu Kagoma pale ile mistake ilicheza Kagoma. Chemaloni anataka kuisave ile mistake, lakini ndio vile imetokea mistake kama ile kapatikana goli. Ila kosa sola Chemaloni. Kosa la Kagoma, kazingua pale, kafanya mistake, katoka kwenye movie, Cameroon anataka kuzingua, ndio vile kuika sawa, ndio vile katokea vile. Lakini kiuhalisia Chemaloni ni beki bora Tanzania hapa, sidhani kama kuna beki wa kumfanisha na Chemaloni. Kwa sababu ana mipira yake ile, mimi namfananisha na Maguire, japo kwa wengi mashabiki wa Manchester hawampendi Maguire. Ila kuna mipira fulani ile mirefu ile ya kuhamisha uwanja, si unajua? Wewe niambie hapa ligi ya Tanzania kuna beki gani anahamisha uwanja kama Chemaloni? Hakuna Tanzania nzima.
Kwa ndo maana Simba yule ni mtu muhimu sana, ndo kiongozi wa Simba sasa hivi alobakia. Ila kuna mistake ndogo ndogo zinarekebishika na yeye mwenyewe anaelewa. Ndo maana alivyofanya ile mistake akacheza vizuri, hajatoka kwenye mchezo tena, lakini Kagoma leo game ilikuwa imemkataa, ndo maana mwalimu alimtoa, mambo yakabadilika, tukapata goli. Lakini kama tusingepata goli mechi ingekuwa ngumu kwa Simba. Ila Simba tushapita robo finali. Kocha kuangalia sasa hivi ni tupige mahesabu ya finali. So nusu finali wala sio nini. Sisi tupige mahesabu kabisa ya finali kwenda kubeba kombe. Tuiheshimishe Tanzania kwa sababu Tanzania, ligi ya Tanzania hamna timu yote iliyochukua kombe kubwa la CAF. So Simba so Yanga. Kwa hiyo Simba tutaka tulilete kombe Tanzania. Kwa sababu wao wenzetu Utopolo walivyoenda finali, tetele, kelele kibao na tukamenye tulieni, wamekuja hapa mikono mitupu, wamekuja na mashaba yale. Sasa shaba unamletea nani shaba? Njoo na ndoo.
Shaba ndo nini hizo?
Ni medali ile ya shaba ile, wewe bingwa mtu alofeli anagawa shaba, agawe dhahabu. Wa jamaa waliochukua kombe wala Waarabu wamevaa dhahabu za sasa wamegawa shaba. Analingishia yani kama nani fulani ulimbukeni fulani. Sasa tuwaonyeshe tuje na ndoo hapa. Ndo kama hivyo, tumpe heshima mama kwa sababu miaka yote sio tunaitwa mwaka robo, mwaka robo, wenzetu wameenda finali, wamekuja na mabati hapa. Kwa hiyo sisi Simba tunataka twende moja kwa moja finali, tukalichukue kombe tuwaletee Tanzania kwamba sisi Simba ndo wa kwanza kuleta kombe Tanzania. Na itakuwa ndo ya kwanza na haitotokea timu yoyote zaidi ya Simba. Tukishaleta kombe hapa la Tanzania, msimu unaofuata tunaenda klabu bingwa. Na klabu bingwa ndo hivyo hivyo. Yaani Simba itakuwa Simba ya makombe. Tajiri Mo kama alivyosema kwamba anataka kuitengeneza Simba iwe mpinzani wa Ahly, wakina Mamelodi huko. Yaani tuwe tuna, yaani wao wanatuogopa. Sio kwamba sisi kuwaogopa wao, yaani wao ndo wanatakiwa tuogope sisi kwa sasa hivi. Na sasa hivi Simba kashafanikiwa au Mo kashafanikiwa, Waarabu wanatuogopa. Kwa hiyo sasa kuna vitu vidogo vidogo Simba vinatakiwa virekebishwe.
Ila Chidi, kinachokufanya useme hivyo ni kwa sababu ya watani kufika fainali au ya shirikisho manake.
Ujue Yanga kufika fainali wanaona kama ndo ameenda kuchukua kombe. Hiyo ndo tatizo lenyewe. Yaani wanatubeza sana, lakini kwamba kiuhalisia Simba mkubwa sana Afrika. Yaani ukija Afrika, sio Tanzania, Simba mkubwa Afrika. Kuna vilabu vingi sana tumeviacha kwa ubora kwa Afrika. Ndio maana hata wakina Ahly, wakina Mamelodi wote wanatuhofia sisi Simba. Hao wenyewe wanajua bara la Simba tukikutana nao kinatokea kitu gani. Umeona? Kwa kuna mazingira mengine yani Yanga huyo timu lao bovu sana Yanga. Sema ndio vile watu wanavyoita Yanga timu yao mbovu. Yaani Yanga timu yao bado sana kwa Simba, bado sana. Na hapa yenyewe mimi nawaambia wale Waarabu wanakuja kujilipua hapa. Yanga hawezi kutoboa robo finali.
Hawawezi yani.
Hawatoboi robo finali, watatoboaje robo finali wakati Mwarabu naye anataka kwenda robo finali?
Au ndo kama ile mtu anakufa kimya kimya yani. Yani taratibu taratibu, yani afi ile kwamba kifo cha pia.
Yaani ewa, yani Yanga kama mtu alopigwa sindano ya sumu. Unajua sindano ya sumu inakutafuna kidogo kidogo mwilini. Yaani unakuwa na matumaini fulani, mimi napona bwana, nimekunywa dawa napona, ila baadaye sasa ikishatokea ndio unajua da, kumbe jamaa alikuwa mgonjwa yule, ndo Yanga. Kwa hiyo Yanga sasa hivi tayari washakuja na morali nini, tunaenda robo finali. Kwa Mkapa atoke mtu, kwa Mkapa atoke mtu, mambo anaweza Simba ujue. Yanga hawezagi vitu kama hivyo. Ndio maana IBENGE alimweka hapa hapa. Si alimweka hapa kamba mbili.
Alimaliza
Alimaliza hapa IBENGE ashachukua pointi zake, ila Yanga kama Yanga robo finali atoboi, mimi nakwambia. Kama alivyojisemea nani msemaji wetu, semaji letu la CAF yenye linajiita. Alisema kwamba wafanye interview ya mwisho mwisho kwa sababu ule uwanja Yanga atakuwa anatumia ule uwanja nani Terminal 2.
Terminal 2.
Terminal 2. Kwa hiyo Terminal 3 atakuwa anatumia Simba kwa sababu sio wa kimataifa. Lazima tupande twende uwanja wa kimataifa. Sasa Yanga wanacheza wanaenda sio wapi huko Handeni, sio wanaenda Mtibwa Sugar. Kwa hiyo lazima atumie uwanja wa zamani wa kizamani. Kwa hiyo kisasa tutatumia Simba. Hiko ndio kilichokuwepo sasa hivi.
Da, bwana. Kwa hivyo Chidi, kwa upande wako wewe unaridhishwa kabisa na performance ya mnyama?
Mnyama performance yake inaniridhisha sana kwa sababu kuna kitu kinaonekana. Fadlu kuna kitu alichokifanya, akafanya kitu kikubwa sana Simba. Ujue watu wanakuambia mwenye nini, mwenye maua yake apewe. Fadlu apewe maua yake sana kwa sababu Simba tuko kwenye nafasi mbaya sana. Kuna wachambuzi hapa hapa wa Kibongo, mimi siwezi kuwataja ila wenyewe wanajijua. Walishaiponda sana Simba kwa sababu gani? Simba hii katika ubingwa tunaipa nafasi ya 4, yani manake anapewa 4% kuchukua ubingwa. Wachambuzi sasa hivi wakiojua wanaogopa ujue. Bwana mjomba uliipa Simba nafasi yani 4% kuchukua ubingwa, manake haipo kabisa kwenye ubingwa. Je, kwa Simba hii, kwa mbunge la Simba hii unaipa nafasi ngapi?
Kashindwa kuzungumza, mchambuzi mkubwa hapa Tanzania, siwezi kumtaja, kuna mazingira mengine, sio brandi za watu hizo. Unaweza ukamtaja akaona yeye dogo ana na nini. Kwa vitu kama hivyo Simba hii.
Kwa hiyo unamwambia, yani sijaelewa, unamwambia apunguze au aache yani?
Yaani aache kuwa mtabiri, aache kuwa tambitambi. Unajua kuna wengine watabiri wakina Shea haya huko, wakina nani, kuna watabiri ndio kazi zao utabiri. Umeona? Usiwe tambitambi. Simba naipa 4% ya ubingwa wapi na wapi? Mjomba anauliza umetoa 4% kwa Simba, sasa hivi umeongeza ngapi kwa Simba? Anaongoza ligi. Mdomo umekuwa mzito, mchambuzi mkubwa anashindwa kujielezea.
Anashindwa kujielezea.
Kashindwa kutoa point, ataongea nini wakati Simba anaongoza ligi na mbungi na pira inapigwa kweli kweli, ujue Simba. Yaani pira Simba, mpira kwanza hata ikifika dakika 93 zimeongeza dakika 3, zimeongeza dakika 4, usishangilie baba. Simba hii hata sekunde moja tu ilobakia sekunde moja na kumaliza, imetokea hapa Tanzania.
Ndio.
Sekunde bado mpira uishe, tunajua dakika zimeisha, sio dakika zimeisha, sekunde tu Arabu kamba.
Waarabu wale.
Watu hawakuamini. Kwa ndo Simba inanikumbusha enzi ya Manchester United, unaikumbuka ya Ferguson.
Ndio.
Wewe unajua mtu wa michezo sana Dula.
Ile Manchester treble.
Yaani babu anaangalia saa tu ndo kama Simba hii yani. Yaani mpira wa Simba ukikutana nao usishangilie hadi mpira uishe. Yaani bado sekunde mpira uishe unashangilia umeshachukua point au umeshaga na point. Watu kwa sababu mtu wa mpira. Wanaijua Simba vizuri sasa hivi.
Yes bana, huyo alikuwa ni mshabiki wa Simba Chidi, ambaye yeye kwa upande wake amemwaga maua ya kutosha, lakini vile vile ameweka utabiri wake kwamba kikosi cha Yanga, manake watani zetu hawaendi kokote, licha ya kwamba wameweza kushinda mchezo wao wa nchini Mauritania ambako walikuwa wakicheza na Al Hilal Omdurman nchini Sudani, au sio? Hii ni napenda kusema ni sawasawa na mtu ameoga alafu anaambiwa sikiliza, wewe umeoga lakini mjini hauendi, au sio?
Yeah, hiyo umeoga lakini mjini uendi.
Hiyo ni kama
Yaani ndo inamaanisha kama ubaya ubwela, yaani ubaya ubwela, ubaya umerudi. Kwa hiyo unaweza ukashinda lakini mjini uendi. Watu wanaangalia pointi bwana. Utu sasa hivi kuna nafasi ya tatu, ana pointi zake 7. MC Alger alikuwa nafasi ya pili ana pointi zake 8. Kwa hiyo MC Alger anajua kabisa mimi kule naenda kufa na kupona.
Bana, inatosha, inatosha, inatosha. Bana, kwa hiyo ndio hivyo bwana, mtani hapo wewe umeshinda, lakini nikuhakikishie tu kwamba safari yako imeishia leo, kwa sababu MC Alger hizo pointi zako tatu anazitaka ili aweze kusonga kwenye hatua ya robo fainali, na nguvu na sababu pamoja na uwezo wa kukufunga anao, au sio? Hii ndio Simba Pro, channel kubwa zaidi ya mashabiki wa Simba nchini Tanzania. Mimi naitwa Heavyweight Dula, tukutane kwenye video zijazo.